Awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Musa Bigambo TV, na leo bwana nimekuja hapa, ninataka tupige story mbili tatu na dada yangu hapa ambaye baadaye atajitambulisha majina yake matatu, lakini pia mtamfahamu kwamba yeye ni nani. Lakini unapotembelea chaneli yetu ya Musa Bigambo TV usisahau kuview, subscribe pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Lakini leo bila kupoteza muda ninataka nizungumzie swala la maisha kwa ujumla. Kwa hivyo nitapiga story mbili tatu na dada yangu hapa juu ya swala la maisha kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na fursa kwa vijana, ni jinsi gani vijana wanaweza kujikwamua katika hali ya chini, lakini pia kufikia malengo yao. Dada, habari?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Mambo yanasemaje?
Fresh.
Naomba uwaambie watazamaji wa Bigambo TV wanaokusikiliza hapo kwamba majina yako matatu, lakini pia umekuja hapa kufanya nini? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Vanessa Victorian Lukinga, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha UDOM. Ya, niko hapa pamoja nanyi siku ya leo. Ya, nimefurahi sana.
Ndio. Sasa tuko hapa na Vanessa, lakini pia yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hivyo Vanessa, tunataka tuende direct katika mada yetu ya leo kwamba katika jamii yetu kumekuwa na changamoto nyingi sana ya vijana kuto kujiajiri wenyewe, na hii imepelekea sana vijana kusubiria ajira tu serikalini, lakini wanashindwa kuchukua njia nyingine mbadala kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini pia kufanyaje kufikia malengo yao. Wewe una maoni gani kwa Watanzania wanaokusikiliza hapo?
Ajira sasa hivi imekuwa kweli ni shida sana, lakini namna pekee ambayo kijana anaweza kujikwamua au kutoka katika sakasaka hilo ni kwa kuweza kujiongeza yeye mwenyewe, kujitanua. Unajitanua kwa namna gani? Kuna namna tofauti tofauti sasa hivi, kuna kupitia sanaa, kipaji cha mtu, kupitia biashara hivi ndogo ndogo, inaweza ikasaidia. So mimi kwangu mimi, maoni yangu kwa vijana, tuachilie mbali elimu na tunayoitegemea haswa haswa. Ya, ni vizuri kuangalia na upande wa pili, kujihusisha na biashara mbalimbali, kujihusisha na sanaa. Kuna watu wanakuwa na vipaji lakini wanashindwa kuvionyesha au wanashindwa kujiexpose kwa sababu either wazazi, unakuta mtu mzazi malengo yake ni kwamba mwanangu nataka asome, awe daktari, yani malengo yake yote, future yake yote anaielekezea pale. Anashindwa kumruhusu mtoto kuangalia na upande wa pili kwamba mbali na ile alichosomea ana uwezo wa kupata kitu kingine zaidi kupitia labda kipaji alichokuwa nacho. Yeah, so inabidi vijana tutoke kwenye ule mtazamo mmoja kwamba nasoma ili niweze kuajiriwa, lakini there is another alternative ways kuangalia upande wa pili juu ya kipaji, biashara au vitu kama hivyo.
Ndio. Sasa Vanessa, umeelezea vizuri jambo hilo, lakini pia tunataka utuambie kwamba wewe kipaji chako ni kipi, maybe umewahi kukitumia sehemu fulani lakini imekuletea manufaa makubwa sana na unakipenda au uko tayari kukiendeleza zaidi na ili uweze kufikia malengo yako, lakini pia watazamaji wanaokusikiliza hapo, hususan vijana wenzako, waweze kuiga nyayo zako ambazo wewe unazifanya ili waweze kuwa kama wewe hapo.
Mimi mbali na kusoma, napenda sana urembo. Sana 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 sana. Yaani napenda sana urembo. Since nikiwa shule nilikuwa nashiriki, unakuta modeling, fashion, vitu kama hivyo. Yeah, so napenda sana. Hata hivi kadri muda unavyozidi kwenda, mbali na hivyo kushiriki sijui mambo ya modeling, fashion, vitu kama hivyo, nimekuwa nikijifunza pia vitu tofauti tofauti, kama vile najifunza makeup, najifunza kutengeneza nywele mitindo tofauti tofauti, either kubana, kusuka, vitu kama hivyo. Yeah, hii imeweza kunisaidia huko, yani kwamba mbali na hichi ninachosomea, so inamaanisha nikiwa nasoma, hata nikimaliza hapa kusoma, nafanya kitu kingine tofauti na ninachosomea. Yeah.
Ndio. Tunaona unashiriki katika mambo mbalimbali hususan katika masuala ya urembo, si ndio? Lakini pia ninakuona una muonekano wa umodo, una ndoto hata za kuwa Miss Tanzania baadaye katika nchi yetu ya Tanzania. Hebu kuwa na neno moja la kuambia watazamaji wa Bigambo TV wanaokusikiliza hapo.
Yeah, natamani siku moja kama nitapata opportunity ya kuweza kushiriki umiss, nitashukuru Mungu na nitafanya ilivyo.
Na Pia unaweza ukatuambia kwamba maybe role model wako ni nani katika masuala haya ya umodo au katika masuala haya ya umisi? Ni nani ambaye amewahi kukuvutia na ukaona kwamba na mimi nataka kuwa kama huyo?
Niseme kiujumla kwenye masuala ya urembo, role model wangu ninao kama watatu hivi. Yeah, kwanza kabisa Wema na yeah, na appreciate sana, lakini pia tukija kwa huyu ambaye sasa hivi ni mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Wema Sepetu. Jokate Mwegelo.
Yeah, na appreciate sana alichokuwa nakifanya tokea kipindi kile, anafanyia mambo ya kidoti, sijui mambo ya nywele, yani alinivutia hapo kwenye nywele. Ya, mi napenda sana mambo ya urembo, urembo haswa wa nywele. Yeah. Kija pia kwa Flaviana Matata, hao ni watu ambao wananimotivate sana, ni watu wanawake wapambanaji ya wanafanya vizuri tokea enzi hizo za umisi mpaka hivi sasa hivi tunamuona hata Flaviana Matata anajihusisha kwenye harakati tofauti tofauti. Yeah, so navutiwa sana na hawa watu.
Okay. Umezungumzia role model wako watatu ambao wanakuinspire sana katika masuala haya ya umodo, lakini pia katika masuala mengine ambao wamewahi kushiriki katika masuala ya Miss Tanzania. Umemzungumzia Mheshimiwa DC wa Korogwe, Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo, kwamba anakuinspire vizuri sana. Lakini pia tunaangalia Jokate kweli amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na tunaweza tukasema kwamba ni legendary, yani katika watu ambao wamefanya mambo makubwa sana katika tasnia, Jokate Mwegelo amefanya vitu vikubwa sana. Lakini pia tunaangalia sasa hivi yuko katika masuala ya uongozi, lakini bado vijana wanaendelea kumwenzi, lakini pia wanaendelea kuiga vitu vingi sana ambavyo anatusaidia sisi kama vijana kufikia malengo yake. Wewe una lipi la kumwongelea Jokate Mwegelo katika tasnia mbalimbali ambazo amekuwa akijihusisha kwa kipindi kile cha zamani?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Jokate amekuwa ni mfano mzuri sana. Jamii haswa ya Kitanzania imekuwa ikivuta taswira tofauti upande wa sanaa, aidha kwamba sanaa ni uhuni, sanaa ni hivyo, yani kitu chochote kinachohusiana na sanaa ndo hapo tutaunganisha na hata hiyo mambo ya umisi, ya ni vitu ambavyo watu wanavichukulia sana negative, lakini kupitia mtu kama Jokate ametuonyesha positivity. Ya, ni mtu ambaye amepitia huko huko, aliwahi kuwa misi na ni mtu ambaye harakati zake zilikuwa pia za urembo, lakini mwisho wa siku leo hii ameangukia kwenye siasa na anafanya vizuri na analeta maendeleo mazuri. So it is possible kwamba unaweza ukapitia sehemu fulani, lakini still unaweza ukawa tofauti na vile ambavyo watu wanakutazama au wanakufikiria. So yani namkubali sana,
Na pia tunaangalia kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kumwamini. Tunaona alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia akawa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Korogwe. Katika masuala ya uongozi unamzungumzia vipi Mheshimiwa Jokate Mwegelo?
yani yuko vizuri sana, ni mfano mzuri wa kuigwa. Ya, tukiangalia tokea trend yake, tokea alivyoingia huku Kisarawe, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana mpaka kuja Temeke. Yani yuko vizuri sana na naamini hata hapo Korogwe atafanya mabadiliko zaidi na zaidi na hata sehemu nyingine zaidi aweze kufika ili Tanzania izidi kuwa na maendeleo. Ndio.
Kweli tunaangalia hata leo kulikuwa alizindua mbio za mama wajawazito ambao ni Mamathon, ambayo alizindua siku chache zilizopita, lakini pia leo Jumapili ndio ilikuwa tumeshuhudia pale kwamba wakina mama ambao ni wajawazito walikuwa wanafanya mazoezi, lakini amekuwa na lengo la kuwasaidia wengi katika kujua afya zao na baina ya kwao pamoja na watoto kwa ujumla. Kwa hivyo anafanya mambo makubwa sana. Sasa tunaomba uwe na neno la mwisho la kuambia Watanzania au watazamaji wa Bigambo TV, hususan kwa vijana, wafanye vitu gani ili waweze kufikia malengo yao pasipo kutegemea tu ajira serikalini. Kuna wengine wanamaliza chuo kikuu wanaenda mtaani wanasubiria ajira. Kama msomi wewe, elimu yako wewe vipi utaenda kuwasaidia vipi vijana ambao wapo mtaani ili uweze kuwaelimisha kwa ajili ya kufikia malengo yao? Una lipi la kuambia?
Yeah. Kwanza kabisa ambacho nitawashauri, unajua hatutakiwi kuwa na mtazamo mmoja. Yeah. Katika kuelekea katika njia za mafanikio hutakiwi kutegemea kitu kimoja. Na pia haitakiwi kuwa vingi sana kiasi kwamba ukashindwa kuenda. So unaangalia, mimi nasoma, tofauti na kusoma, kitu gani kingine ambacho kina nakuwa na interest nacho na naweza nikakifanya vizuri zaidi.
Yeah, so nawashauri mbali na kutegemea katika masomo, wajihusishe na vitu vingine tofauti na masomo ambavyo vitawasaidia kuwapush kuanzia wakiwa kwenye elimu zao mpaka watakapotoka, ili kusiwe na ile jam ya uhitaji wa ajira kwa watu wengi na kukosa.
Kweli.
Yeah. So vijana waweze kujiengage katika vitu tofauti tofauti, kama ni biashara, kama ni sanaa, yani vitu tofauti tofauti, kwa sababu hivyo vitu vyote vitawasaidia kufika mbali. Yeah, sanaa inalipa, biashara zinalipa. Sasa hivi tunaona watu wengi huko mtandaoni wanajiexpose, wanafanya biashara tofauti tofauti. Tunaona vijana wanajiexpose kupitia platforms tofauti tofauti za mitandao ili waweze kufika mbali, na naamini wanafika mbali. Yeah.
Ase bwana, leo mimi nilikuwa na dada yangu hapa ambaye mnamuona hapa anaitwa Vanessa, lakini tumepiga stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya maisha kwa ujumla, lakini pia jinsi ya kuzitafuta fursa kwa ajili ya kufikia malengo. Kwa hivyo ametoa elimu mbalimbali hapa na nafikiri mmemsikiliza. Lakini bwana, katika chaneli yetu ipendwa ya Musa Bigambo TV tumekuwa tukikuletea mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwasaidia vijana kupitia media yetu ipendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini tunawaambia kwamba mnapotembelea chaneli yetu hii bwana, msisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kutoa comments mbalimbali. Naamini tutakuwa tunaenda sawa. Ese bwana Vanessa, umetisha bwana.